Hapa kwa sababu hapa tuko na hospitali ya Kenneth Matiba. Huyu gavana na watu wa Murang'a waliniambia ya kwamba wanataka hii Kenneth Matiba ipanuliwe, na nilikubali, nikaweka pesa milioni 200 tujenge hii hospitali ya kupanua hii Kenneth Matiba. Lakini tena hawa wadosi wameniambia ya kwamba hiyo haitoshi, tuweke floor ingine juu ya hii, na pia hiyo nimekubali. So tulikuwa tumalize hii mjengo mwezi wa 6, lakini sasa tutamaliza mwezi wa 8. Sasa wewe Mariro, ongeza another floor pale juu, ndio hiyo hospitali ikae chonjo, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, hii kazi ambayo tumekubaliana, nyinyi mumetuchagua na mumetuchagua tuwafanyie kazi, ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Ndio leo asubuhi mimi niliamkia Murang'a, nilianza kule Mathioya kuanzisha barabara ambayo watu wa Mathioya waliniuliza. Nimeenda kule Kiharu kwa maneno ya hostels ya vijana wetu. Nimekuwa huko pia kwa mambo ya housing. Nimekuwa huko pia kwa mambo ya soko. Nimefika hapa kwa sababu mbali na ile nyumba tunajenga hapa nyuma, tunajenga nyumba ingine 1910. Hii mnanielewa hii dunia? Mnanielewa? Ile nyumba ni ghorofa sijui 7. Hii ingine hapa tunajenga ghorofa 9 kwa sababu tunataka kubadilisha Murang'a. Murang'a haiwezi kubadilishwa na matusi na maneno ya bure. Murang'a inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nikitoka hapa naenda tena Kandara kwa sababu tuko na pesa shilingi bilioni 2 ya kuwajengea barabara ya watu wa Kandara. Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi? Tujenge hii hospitali yenu, tujenge affordable housing, tujenge barabara, tubadilishe Murang'a. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Si namna hiyo? Ama mnasemaje watu wa Murang'a? Unajua kuna watu wengine wako na fitina mingi na kisirani mingi na hasira mingi na hakuna hata ajenda wako naye. Umesikia watu wako na agenda? Agenda hawana, mpango hawana, maono hawana. Kumbe mnajua? Mnawajua? Ati maono, ati mpango, ati sera, ati agenda, hata akili. Ina akili ndio hata hawana zaidi. Sijui kama tunaelewana my friends. Nyinyi mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tufanye kazi pamoja. Hii project ilikuwa project ya county government. Si namna hiyo? Lakini wakati county government waliniuliza kama naweza kuwasaidia, kwa sababu hakuna watu wa county government na hakuna watu wa national government. Sisi watu wote, nyinyi wananchi ndio mmetupatia kazi. Si namna hiyo? Mahali naweza kusaidia county government nitawasaidia. Mahali inahitaji msaada wa county government nitawauliza. Bora tufanye kazi ya wananchi. Si namna hiyo? Hapa tunajenga special economic zone. Hapa tunajenga county aggregation and industrial park kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba Murang'a inapiga hatua ya kwenda mbele, na tunapanga mambo ya watu wa Murang'a, mambo ya masomo, mambo ya matibabu, ajira kwa vijana, kuunganisha stima na kupanga maendeleo ya Murang'a. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, si ndio? Mimi nawauliza watu wa Makenji, kwani mimi ni mtu mgeni hapa Makenji? Mimi ni sura yangu mmewahi kuona? Si mimi nimekuwa hapa Makenji? Si tumefanya kazi pamoja? Si kanisa nimekuja hapa? Si tumefanya hapa affordable housing? Tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Na huyu Kang'ata tuendelee na yeye ama tuendelee? Na huyu hawa watu wengine tuendelee ama tuendelee? Mnasema tushirikiane? Na wauliza, mnasema tushirikiane ama tutengane? Tufanye kazi kwa pamoja. Mnajua Profesa Kithure Kindiki? Huyu muungwana, huyu Abraham Kithure Kindiki, mnamjua? Huyu fireman, si awasalimie?
Thank you.
Ruto.